Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumwadhimisha na kumtukuza Mungu wetu asubuhi nyingine leo kwa sababu ya wema, fadhili na huruma zake nyingi juu ya maisha yetu. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi unaitwa mwezi wa tano. Mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi katika usiku wote uliopita, umetulinda katika mwezi wote wa April, na hakika ni muujiza tunapoiona siku ya kwanza ya mwezi wa tano. Mpendwa, tumeanza mwaka na amepita miezi zaidi ya minne mwanzo. Mungu ametulinda, ametupa neema, ametupa afya, uzima, ametuepusha na ubaya na maovu. Na leo tuko hapa kumtukuza, kumwabudu na kumshukuru kwa wingi wa rehema, fadhili na uaminifu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatuongoza kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana ni ile Zaburi ya 91. Kwa tutasoma pamoja Zaburi ya 91. Chukua Biblia yako, fungua Zaburi ya 91 na tutasoma pamoja mbele za Bwana katika jina la Yesu. Zaburi ya 91. Maandiko yanasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeamua kuanza mwezi na Bwana, Biblia inasema kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuonyesha hazina zilizofichika. Leo tunapoanza pamoja mwezi mpya, ninatamani ujue namna ya kuweza kuombea kwa ajili ya mwezi, kwa sababu mwezi ni malango na siku ya kwanza ya mwezi inakupa picha halisi ya nini kitakwenda. Mpendwa, siku hazifanani, miezi haifanani na miaka haifanani. Ndio maana miaka 50 ijayo hutakuwa hivyo ulivyo leo, na miaka 50 iliyopita inawezekana wengine hawakuwepo au haukuwa hivyo. Kuna tofauti kati ya majira, kuna tofauti kati ya saa, kuna tofauti kati ya nukta na kila mwezi. Kwa unapoona kwa upya wake ndivyo maisha yako yanapata upya pia. Lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba ukiwa umekazana kunipenda, kuna mambo kama 10 yanatokea kwenye maisha yako. La kwanza, Mungu anakufunika kwenye mbawa zake. Kwa adui anakuona, anauma meno, hawezi kukupata. La pili, kuna kitu kinaitwa tauni ipitao mchana na uwelo ukitendao usiku. Mungu anakuepusha na mishale na mashambulizi ya adui. La nne ni kwamba Mungu anakufunulia hazina iliyofichika. La tano, maandiko yanasema atakushibisha kwa siku nyingi. La sita, anasema atakupa amani kwako na watoto wako. La saba, anasema utaona kwa macho yako wasio haki ambao unaona kama vile wanainuka huku na kule wakianguka chini. La nane, utaendelea kumwona Mungu akijifunua kwa siri nyingi. Tisa, amani itakuwa nyingi ndani mwako. Na 10, siku za maisha yako Mungu atasababisha zitimie. Ahadi hizo ni kubwa sana. Natamani uendelee kuwa na moyo wa kumtafuta Mungu mwezi wa tano, kwa sababu kumtumikia Mungu kunalipa, tena kunalipa vizuri. Asubuhi ya leo, somo ambalo linatupeleka kwa ajili ya ibada linaitwa kutabiri kupitia tumbo la mwezi. Kutabiri kupitia tumbo la mwezi ni siku ya kutabiri mambo mema kwa ajili ya mwezi wa tano, ambao Mungu ametupa neema ya kuona, au mwezi mpya. Inawezekana tunaongea leo upo katikati ya mwezi mwingine, lakini utabirie mwezi ulionao, au unaanza mwezi mpya au unamalizia, tabiri na utamwona Mungu akikupa neema. Maombi haya ni muhimu kila unapoanza mwezi, kila unapoanza mwaka, kila unapoanza majira mapya, na utamwona Mungu, kwa sababu ukikazana kumtafuta atakufunulia. Kuna siri zimejificha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ni kwa mkono wako umetulinda usiku tulipokuwa tumelala, umetulinda mchana tulipokuwa tunatembea, umekuwa pamoja nasi katika hali zote. Tuseme nini mbele zako? Tunakuabudu, tunakutukuza, tunalishukuru jina lako kwa sababu ya wema wako Bwana. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa jeshi la malaika, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru umetupa nafasi pamoja na watakatifu wengi duniani kuiona mwezi huu kwa mpya ambao Baba ni wa tofauti. Tunapoona nuru ya mwezi inakuja, tunalitukuza jina lako. Asante kutuheshimu, asante kutuongezea majira na miaka. Pokea sifa na shukrani Mungu wetu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kiongozi mkuu na msaidizi wa kanisa. Enda nasi sasa Bwana, ongea nasi asubuhi ya leo, tuongoze tunapoenda kuomba, mkono wako kaende nasi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda katika mwezi mpya, tumeangalia pamoja nini ambacho ile Zaburi ya 91 inapasa tuyazingatie tunapokuwa tunaanza mwezi ambao Mungu ametupa. Na tukiangalia kwa makini tunakuta kwamba cha kwanza, maandiko yanakutaka usiogope, kuwa na moyo mkuu, wala usiwe na mashaka. Ondoa hofu, mtumaini Bwana, usigeuke na kukigeuka nyuma wala kokote. Lakini kumbuka maandiko yanasema kwamba yuko mtu anakaa mahali pasiri, mahali palipofichika. Shetani hawezi kumuona, anashangaa matendo tu anapoinuka kwa ajili ya kupambana na wewe, kupambana na familia yako, kupambana na maisha yako, anashangaa kuna kitu kinamkata. Ndio maana maandiko yanasema usiogope, kwa sababu anapokuja kama upepo mwingi, anasema maji yanapokuja mengi hayatakugarikisha. Ujapopita katika moto hautakuunguza. Maisha yamejaa changamoto, lakini kwa sababu yeye aketie mahali pasiri anakuangalia na kukujali na kuongoza, usiogope. Unapoamua kwenda kuketi na yeye aketie mahali pasiri. Kwa nini nasema mahali pasiri? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amemwona Mungu, lakini kwa mioyo yetu tuna imani kubwa, wala haina maswali, imani ya 100% kwamba tunamwabudu Mungu. Tumekuja leo kusikia sauti ya Mungu. Anaketi mahali pasiri. Hamna mwanadamu mwenye mwili huu amewahi kumwona Mungu isipokuwa katika mwili wa roho. Lakini ule mstari wa pili anasema wazi kwamba kwa sababu Mungu anaketi mahali pasiri. Nimegundua kitu kimoja cha siri. Anasema Mungu ndiye kimbilio langu. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, Mungu wangu Atakayemtumaini. Ajapokuja simba, yatapokuja maji mengi, nchi ijapotaka kuanguka na kutetemeka, bado nitatumaini kwa jina la Mungu aliye hai, naye atatuokoa na mtego wa mwindaji. Mwindaji ni nani? Biblia inasema kitabu cha Yohana 10:10 kwamba adui aji ila achinje na kuharibu. Shetani anawinda watu, anakuwinda kwenye mawazo, anakuwinda kwenye uhalisia, anakuwinda kupitia watu wengine. Anasema kitu kimoja cha msingi, ule mstari wa 4, Mungu ana manyoya na utakaa kwenye mbawa kama kuku, umefichwa. Sasa tofauti ya kuku na Mungu ni moja. Kuku ana nguvu sana, kuna mingine anamshinda, lakini Mungu is almighty kerebosa. Mungu is all powerful rika masianda rabosha. Mungu ana uweza wote rindarabosemeka. Mungu ametamalaki na hakuna anaweza kumshinda rimose kenderebosha. Na Mungu anatawala dunia mikare shonderebase. Hakuna shetani, hakuna kinyamkela, hakuna mwanadamu mwenye nguvu kuliko Mungu. Remo sekere mashio ndarabosa. Mungu ni mwaminifu, kwamba alichokiahidi juu yako anaenda kukifanya na kuzidi. Lakini inaonekana kama haieleweki. Ule mstari wa 5 Zaburi 91 anaonekana anaeleza kwa undani zaidi. Sasa anasema itakuwa usiku, kuna hofu ya usiku. Anasema hutaogopa. Kwa nini? Mungu ni mwaminifu. Utamwona Mungu katika jambo dogo, utamwona Mungu katika jambo kubwa, na utamwona Mungu katika mambo mengi kwa usiku. Lakini pia mchana kuna mishale. Watu wengi wamepigwa na mishale ya mchana, ghafla wamevamiwa na nguvu za giza. Adui anapiga mishale, anatunga mitego kwa ajili ya kukamata watu, lakini Biblia inasema atakuepusha. Lakini pia mstari wa 6 anasema magonjwa yoyote yanayokuja, maradhi aina yoyote hayatakupata. Kuna tauni inapita gizani kwa ajili ya kukamata watu, lakini pia kuna uwele unaoharibu watu adhuhuri. Kitu kikubwa anasema magonjwa yanaweza kuwapata watu, matatizo yanaweza kuwapata watu. Anasema 10,000 wataanguka kushoto kwako, 10,000 kulia kwako, lakini hatakupata wewe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuwa ngome yako, amekuhifadhi katika mbawa zake, amekuficha katika manyoya yake. Rike masuandaraboshe. What a God! Huyo ni Mungu wa tofauti. Wema wake na fadhili zake ni za ajabu kupita kiasi. Hatuwezi kueleza makuu yake yalivyokuwa ya kutisha. Anasema kitu kimoja unatakiwa ujue pia, mstari wa 11, wewe unalindwa na malaika. Anasema atakuagizia malaika zake wa kulinda katika njia zako zote. Sasa wewe makini, somo la malaika limetumika vibaya kwa baadhi ya watu. Kuna watu wanadhani kwamba unaweza kuamuru malaika. Mpendwa, usidanganyike, huo ni utapeli, hiyo ni imani nyingine. Mungu anawatumia malaika kwa ajili ya watakatifu, lakini mwenye mamlaka ya kuagiza malaika ni Mungu. Kwa mtu akianza kukwambia kwamba anawaagiza malaika, hana mamlaka kama hayo, hakuna katika maandiko. Ni utapeli, ni imani za uongo, anatishia watu. Unapomwomba Mungu, Mungu anajua malaika wafanye nini, kwa sababu akili za mwanadamu ni ndogo sana kuweza kuwaza yale ambayo Mungu anawaza. Kwa anasema atakuagizia malaika wakulinde, utajikwaa. Malaika wanakuzuru kwa sababu Zaburi ile sura ya 8 anasema malaika hufanya kikao na kufanya kituo kwa wao wamwaminio katika kuwatakia mema. Lakini pia anasema 13, utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka. Mpendwa, simba ni nani? Mtumishi wa Mungu Petro anasema shetani kama simba angurumaye, anazunguka atafute mtu wa kummeza. Majoka ni nani? Majoka ni wakala wa shetani na magonjwa. Biblia kitabu cha Luka 10:19 anasema mtakanyaga nyoka na nge na hakuna kitakachowazuru. Asubuhi ya leo umepewa mamlaka ya kukanyaga simba, majoka, nge, hakuna kitakachokuzuru kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe.
Anasema utawaseta kwa miguu. Shetani mdogo sana. Sasa mtu asikudanganye kwamba shetani anatisha, mwongo. Ni mdogo sana kwa ukiona mamlaka unajua unafanya nini. Na namalizia nasema kwa sababu umeamua kuja asubuhi ya leo kwenye ibada. Ule mstari wa 14. Anasema nitakuokoa. Mwezi wa 5 unapoenda, mwezi huu mpya unapoanza, anasema nitakuokoa. Nitakuinua palipo juu. Anamalizia anasema kwa kuwa umenijua jina langu. Mungu anaitwa mimi nipo ambaye nipo. Unamjuaje jina lake? Kwa kuendelea kumtafuta kwa bidii. Na anasema, amesema vizuri sana. Amesema kwa sababu umekazana kumpenda Mungu, Mungu atakuokoa na atakuweka palipo juu. Sababu gani? Umelijua jina lake. Lakini la mwisho, ninaona mwezi wa 5 unapoanza mwezi mpya, hutakufa, utaishi kuutangaza wema wa Bwana. Ndugu zako au watoto wako, familia yako haitakufa, itaishi kuutangaza wema wa Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka asubuhi ya leo. Ninaamuru na ninatamka kwamba nyota, mwezi, jua, ardhi vitashirikiana kwa ajili ya kunipa baraka za Mungu katika mwezi huu ambao umeanza kwa jina la Yesu. Baba, ninatamka kwa ajili ya nyota kwamba zitang'aa kwa ajili ya maisha yangu, na nyota yangu inatunzwa na kuhifadhiwa na inang'aa kwa mng'ao usiokuwa wa kawaida kwa utukufu wa Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nasimama katika mamlaka, ninaharibu na kufuta matamko yoyote ambayo yamekusudia kuharibu maisha yangu mwezi wa 5 katika jina la Yesu. Ninaamuru hayo matamko yanayotamkwa na madhabahu yoyote, Baba, katika jina la Yesu, kwamba yamefutika kwa damu ya Yesu. Ninarejesha mwezi huu kutoka mikono ya adui zangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya kibali, roho ya maamuzi sahihi, roho ya hekima, roho ya akili nyingi, roho ya nguvu ishuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Hakika nitafanikiwa mwezi huu na hakuna kitakachonichafua katika jina la Yesu. Nitamiliki malango ya adui zangu katika jina la Yesu. Nitamiliki malango ya adui zangu katika jina la Yesu. Natabiri kwamba mwezi huu Mungu atanipaka mafuta ya furaha juu ya wale ambao niko sawa nao. Ule moto wa adui hautaniunguza katika jina la Yesu. Masikio yangu yatasikia habari njema katika Kristo Yesu. Mungu wangu alinivumba kwa ajili ya jambo maalum katika maisha yangu, na ameweka mkononi mwangu kazi ambayo hajampa mtu mwingine. Hakuniumba mimi kuwa bure. Nitafanya vizuri, nitafanya kazi yake, nitakuwa ni mjumbe wa amani, nitamwamini na kumtumainia yeye katika mambo yote na sehemu yote itakapokuwa. Sitaweza kurudishwa nyuma wala kutupwa wala kushushwa chini. Hakutakuwa na umaskini katika maisha yangu, katika mwili wangu, katika roho yangu na katika nafsi yangu katika mwezi huu. Upako wa Mungu utaongoza maisha yangu na kunipa kibali kwa Mungu na kwa wanadamu siku zote za maisha yangu. Sitafanya kazi bure, bali kazi yote nitafanya italipa. Nitatembea katika mwaka huu, katika mwezi huu kwa ushindi na kwa uhuru katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Mwezi huu Bwana ananibariki na ananitanua kambi yangu kwa jina la Yesu. Mwezi huu nitapokea chakula changu cha kila siku na nitakuwa na akiba katika jina la Yesu. Na kila wakati nitakuwa na mbegu ya kupanda, mbegu ya kula na mbegu ya kuhifadhi katika jina la Yesu. Nitakuwa na pesa za kunihitaji mahitaji yangu yote, kama alivyosema katika ahadi zake kwamba Mungu wangu atanipa kila ninachokihitaji sawa na utukufu wake katika Kristo Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo na saa hii ukanifanye kuwa mimi kama ni tangazo lako kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Maisha yangu yakawa ni tangazo ya jina lako. Nitumie Bwana. Ninafuta kila aina ya miadi na huzuni, kila aina ya miadi na bahati mbaya, kila aina ya miadi na machozi ya uovu katika jina la Yesu katika mwezi huu. Kutoka sasa, wale wanywa damu, mapepo yanayokunywa damu na wezi wataniogopa wakiniona katika jina la Yesu. Nikiwa baharini, nikiwa kwenye anga, nikiwa barabarani, nguvu zozote za giza zitapiga magoti katika mamlaka yangu kwa jina la Yesu. Chochote ambacho nimekisubiri kwa muda mrefu kitatokea katika maisha yangu katika mwezi huu. Baba yangu atanifanya mimi na familia yangu kuwa kukingwa na kutunzwa kutoka kwenye kila aina ya magonjwa katika mwezi huu. Mwezi huu ninajiweka mimi binafsi na kila mtu wa familia yangu katika mikono ya Bwana kwa jina la Yesu. Mwezi huu nitafanya kile ambacho Mungu anataka mimi nifanye katika jina la Yesu. Mwezi huu nitafanya maamuzi ambayo Mungu anataka mimi nifanye katika jina la Yesu. Mwezi huu kama ambavyo udongo katika mkono wa mfinyanzi, Baba atanifanya mimi vile anataka niwe katika jina la Yesu. Mwezi huu Bwana atanifanya mimi kile anachotaka. Mwezi huu Mungu atanipa chochote anachotaka katika jina la Yesu, kwa namna ambayo anajua yeye. Mwezi huu nitafanya sawasawa na neno la Bwana katika jina la Yesu. Mwezi huu kitafanyika kwangu kile ambacho Mungu ametamka katika jina la Yesu. Mwezi huu hakika maisha yangu yataongozwa na kusudi la Mungu. Mwezi huu utulivu, uvumilivu, subira ya kiroho itatulia katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaingia katika agano la kibali katika jina la Yesu. Mwezi huu upako wa pesa na kuwa na uzao unashuka ndani ya maisha yangu. Mwezi huu sitakuwa mtumwa wa kufanya kazi isiyokuwa na matunda. Mwezi huu kila aina ya kizuizi katika njia yangu kwenda mbele kinavunjika kwa jina la Yesu. Mwezi huu hakika Mungu atainuka na kuliinua jina langu mahali kote nitakwenda kwa kibali kwa jina la Yesu. Mwezi huu wale watu walionidharau huko nyuma hakika watatafuta niwabariki katika jina la Yesu. Mwezi huu uovu hautajenga chochote kwa ajili yangu. Mwezi huu ninainuka na kung'ara katika jina la Yesu. Mwezi huu wale ambao walisumbua nyumba baba yangu, nyumba mama yangu, hawataniona wala hawatanipata na wanakufa sasa kwa jina la Yesu. Mungu wangu atakuwa pamoja nami. Nitamaliza mwezi kwa ushindi na mkono wa Bwana hautanipungukia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Natamka kama nabii katika mahali hapa kwamba chote ulichokiomba ndicho kitakachokuwa na kuzidi katika jina la Yesu. Bwana akawe pamoja nawe mwezi wa 5. Bwana akupe kibali unapotembea, unapokaa. Hekima ya Bwana ikakuongoze kufunua kinywa chako. Na adui anapokuona moto wa Mungu katangulia mbele yako kwa ajili ya kumwangamiza. Isiwepo pepo wala jini linaweza kugusa maisha yako. Na kutamkia mwezi uliobarikiwa, na kutamkia majira yaliokuwa mazuri. Nenda kamiliki katika jina la Yesu. Amen. Tuombee taifa na huduma mwezi huu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania. Tunaitamka amani ya Tanzania mwezi wa 5, mwezi huu ambao Mungu umetupa mpya. Tunaomba kwa ajili ya rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwamba umpe hekima, ujasiri na nguvu kwa ajili ya kuweza kutawala na kumiliki kile ambacho Mungu umekiweka mikononi mwake. Naomba roho ya hekima ikashuke ndani mwake, ulinzi wa Mungu ukae juu yake. Baba, ukamwezeshe akaweze kufanya maamuzi sahihi kwa utukufu wa jina lako. Naomba kwa ajili ya viongozi wa nchi, naomba haki ikatamalaki, kila harufu ya uovu Baba ikapate kupigwa na kuangamizwa. Kila vita vinavyotaka kuinuka kinyume cha Watanzania kurudisha maisha yao nyuma ikapate kushindwa. Ninaiombea amani Tanzania, ninaiombea amani Tanzania katika jina la Yesu. Kila adui wa taifa hili akapate kushindwa katika jina la Yesu. Bali neema yako Bwana ipitao akili na fahamu za wanadamu ikapate kwenda kuongoza hatua za miguu yetu na kutupa neema katika mwezi huu. Baba, ibariki Tanzania. Baba, ibariki Tanzania katika jina la Yesu. Mungu wetu nakushukuru, hakuna Mungu kama wewe katika jina la Yesu. Baba, tunaiombea huduma ya Success Chapel. Mungu wa mbinguni, tunaomba mafuta mabichi juu ya huduma hii. Tunaomba upako wa tofauti kwa ajili ya kukutumikia wewe. Tunaombea kila mshirika wa huduma popote alipo Baba, moto wa Mungu kapate kumfata na akapate kuamka na kusonga mbele. Tunaomba magonjwa yaondolewe katika jina la Yesu. Tunaomba magonjwa na maradhi yaondoke katika jina la Yesu, bali amani ya Kristo ikatawale. Baba, tunaomba ukamlinde kila mshirika na kumpa nguvu ya maombi. Haya ni majira yetu ya kupiga magoti na kutafuta uso wako. Tunaomba katika mwezi huu Bwana, nguvu mpya ikaingie kila mtu katika jina la Yesu. Tunaomba roho ya utakatifu ukatuepushe na dhambi, waepushe na uzinzi, epusha na dhambi ya aina yoyote Baba ambayo inazinga upesi. Amani yako Baba ikaongoze watu wako. Bariki ndoa za watakatifu katika huduma, bariki ndoa, bariki watu wako, ukawezeshe Baba kujua wewe sana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Unapoenda, mkono wa Bwana uende pamoja nawe. Tutamke pamoja neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu.